Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV pamoja na wasikilizaji wa Radio 1, karibuni sana katika kipindi hiki cha dakika 45. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki cha dakika 45 kinajibu hoja na maswali mbalimbali ambayo umekuwa nayo wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu katika sekta mbalimbali, iwe sekta binafsi, iwe serikalini, iwe taasisi za umma za serikali kwa ujumla wake, wale wenye dhamana ya kujibu hoja na changamoto na maswali ambayo wewe unayo mtazamaji wetu na msikilizaji, wanakuwepo hapa na tukizungumza nao katika lile ambalo tutakuwa nalo mezani. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, karibu ungana nami. Na leo ambaye niko naye hapa katika dakika 45 Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi hapa nchini Tanzania kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa, karibu sana katika dakika 45.
Thank you. Asante sana. Nashukuru. Nashukuru sana.
Nimefurahia sana uwepo wako kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Kumezaa matunda kufunguka kwa waziri ni kwa kiasi gani imeleta kujibu changamoto zilizokuwa zipo kipindi hiko. Karibu sana Mheshimiwa William Lukuvi.
Nashukuru sana. Nashukuru mtangazaji kwa kunipa fursa hii, na kwanza nikutakie wewe heri ya mwaka mpya, uongozi wa ITV na Watanzania wote heri ya mwaka mpya 2020.
Shukrani sana.
Ni kweli kwamba tumekuwa na kero nyingi sana. Kwa hiyo ilibidi kuwa na mikakati na mbinu mbalimbali za kushughulika. Tuna mikakati ambayo tumeshughulika na kero za vijijini, wilayani, huko mikoani. Kama unavyojua sasa hivi hata barua za wasomaji migogoro imepungua sana. Kwa hiyo huko mikoani tumeshirikiana sana na wenzetu wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, tumeshirikiana nao vizuri, kero zimepungua. Lakini huku mijini huku ilibidi tujiongeze. Nilianzisha utaratibu wa Funguka kwa Waziri ili watu wapate fursa ya kuja kwangu kwa kuamini kwamba kule wilayani pengine wenzangu wamefikia upeo, wameshindwa au wameamua kutokushughulikia kwa sababu baadhi ya kero hizo zimesababishwa na maafisa wangu kule wilayani. Kwa hiyo si rahisi kwa watu waliofanya maovu kusahihisha wenyewe. Kwa hiyo imesaidia sana. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu nimeanzisha kipindi hiki cha Funguka kwa Waziri, tumesuluhisha na kuondoa kero zaidi ya 10,000. Tuliowaona ni zaidi ya 10,000, lakini kero tulizokamilisha nazo zinakaribia karibu 10,000. Zilikuwa tuliowaona kama ni 10,200 hivi, 10,000 tumemaliza.
Yaani migogoro ambayo umeitatua ni zaidi ya 10,000, imekamilika, imeisha.
Zaidi ya 10,000 imekamilika, imeisha, na barua wanazo na sisi barua tunazo. Lakini kuna watu ambao walikuwa hawaamini kwamba wakifanya hivyo. Sasa baada ya kuona sasa mambo haya yanawezekana, kwa hiyo wanaendelea kujitokeza. Lakini kero zote hizi zinazojitokeza sasa ni za kipindi cha nyuma kabla ya awamu ya tano. Awamu ya tano hii tangu tumempata Dr. John Pombe Magufuli, ile nidhamu ya utendaji ndani ya serikali imeimarika sana. Watendaji si rahisi, japo ni wale wale, si rahisi kusababisha mambo mapya, kero mpya. Kwa hiyo ni ya nyuma sana.
Ni ya nyuma sana.
Kwa hiyo tunajitahidi vizuri, lakini pia tulipigwa jeki na Mheshimiwa Rais. Ukiacha kero hizi za mijini, ni double location, viwanja vimegawiwa vibaya, wizi, udanganyifu, matapeli na hivi. Lakini kero kubwa tuliyokuwa nayo ambayo hata mimi sikujua itakuwaje ni kero ya kimfumo, kwamba tangu tumekuwepo awamu nyingi, wananchi wengi sana walikuwa wamejikuta wamejenga bila kujua, au kwa kujua au kutokujua, miaka mingi wamejenga kwenye maeneo ya serikali. Serikali imehifadhi ardhi kupitia national parks, maeneo ya misitu mikubwa, lakini maeneo ya wanyamapori, hizi game controlled areas na nini. Sasa wananchi wameingia humo, wameongezeka, wengine kwa shughuli zao za uwindaji, shughuli zao za kukata mbao, wamejikuta na serikali ikawa imesajili vijiji rasmi. Wizara moja inasajili vijiji, wizara nyingine ina protect. Kwa hiyo serikali hiyo hiyo ikawa imesajili vijiji 975 kwenye maeneo yaliyohifadhiwa kisheria. Sasa kila mtu hapa alikuwa na gwaya, hata mimi wizara yangu hiyo ndio ilikuwa kero kubwa ambayo mimi mwenyewe kama wizara yangu ilikuwa hatuwezi, kwa sababu vijiji 975 vina involve watu mamilioni ya watu wanaishi katika maisha hayo. Unafanyaje? Wenye misitu wanataka kuwaondoa kwa sababu wamevamia. Ni kweli ni wavamizi, lakini TAMISEMI wamewapa usajili wa kudumu katika maeneo hayo, ni serikali hiyo hiyo. Sasa mwananchi anachanganyikiwa, serikali umeniwezaje nifanya nipige kura nichague na viongozi, tuna serikali, wakati ulijua kwamba ni eneo la serikali. Kwa hiyo kitendawili hicho kwa mwaka huu uliopita, nafurahi kwamba Mheshimiwa Rais amekitegua baada ya kuamua kwamba sasa tufanye maamuzi. Ni magumu, ni magumu sana, lakini ameamua kwamba vijiji 920 kati ya 975 vilikuwa vimesajiliwa katika maeneo yaliyohifadhiwa rasmi na serikali, wale wananchi wabaki kama walivyo kwenye vijiji vile, yaani kwamba tusinyang'anye usajili wao wa vijiji.
Isipokuwa sasa maana yake ardhi ile ipunguzwe kwenye hifadhi zilizotangazwa na kusajiliwa kama ni hifadhi. Kwa hiyo kiasi kile cha ardhi imepunguzwa kwenye hifadhi. Sasa vimebaki, ndio, katika vijiji 975 imebaki 55, tumepewa kazi ya kufuatilia.
Kwenye hifadhi na maeneo mengine yale.
Kwa hiyo ukiacha kero za mijini, kero za moja mmoja, lakini kero za watu wengi kwa mfumo ambazo zimesababishwa na mifumo ya serikali nazo zimetatuliwa katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo mwaka jana ulikuwa ni mwaka mzuri sana wa utatuzi wa migogoro mbalimbali.
Wa kero za wananchi, sawa.
Ndio.
Lakini kuna wale ambao pengine walitoa maelekezo waweze kushughulikiwa kero zao huku chini na watendaji wako na maafisa ardhi kwa ujumla wake, lakini wako baadhi ambao pengine bado kuna limeonekana kama jambo ni zito kwa watendaji wako chini huku kuweza kutatua kero zao.
Ndio. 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 Ndio.
Katika mfumo huo wa Funguka kwa Waziri, kuna dirisha jingine lipo wazi la kuweza kukutana nao, kuwasikiliza ama kuweza kutatua kero zao kwa wale ambao umewaelekeza waende chini huko.
Ndio. Ndio. Ni kweli nimegundua moja ya tatizo ni kwamba katika mfumo wangu mimi, ukiacha wizarani Dodoma, tuliunda kanda 8.
Naam.
Kwa hiyo wale viongozi wa kwangu waliopo kwenye kanda ndio wenye maamuzi makubwa kwenye mikoa huko. Sasa kila mkoa, kila kanda inahudumia mikoa mitatu minne. Bado ilikuwa ngumu sana kuwafikia wananchi. Kwa hiyo maamuzi nimeshafanya, serikali imeshafanya maamuzi kwamba sasa kuanzia mwaka huu badala ya kuwa na mfumo wa kanda yenye mikoa mitatu, basi tuwe na viongozi wenye kufanya maamuzi ya mwisho kila mkoa. Maana yake nini? Kuanzia mwaka huu sasa tutakuwa na ofisi ya ardhi ya mkoa. Ofisi ya ardhi ya mkoa itatoa hati pale mkoani, badala ya sasa mtu leo ukitoka kwa mfano Bukoba, una plot yako umepimiwa Bukoba, umepimiwa kule na kila kitu, unatakiwa ukaichukue Mwanza kwa sababu ndio kwenye kanda inayotawala ardhi ya Bukoba. Sasa kuanzia mwaka huu tunataka turudishe sasa mamlaka mikoani, kwamba tutafungua ardhi ya ofisi ya ardhi pale Bukoba. Kwa hiyo mwananchi yoyote wa mkoa ule wa Kagera atapimiwa ardhi kule, ataidhinishwa kule, na yule kamishna msaidizi wa ardhi au afisa ardhi in charge wa mkoa atasaini hati pale, na tutafungua na ofisi ya msajili wa hati kila mkoa, ili kila mwananchi achukulie hati ndani ya mkoa husika. Kwa hiyo nyaraka zote zilizokuwa kwenye kanda ambazo zinasimamia mikoa mitatu tutachambua, ili kila nyaraka zinazohusu historia, nyaraka za kila mkoa zitarudi kwenye mkoa. Tunataka turahisishe utawala wa ardhi kwa ujumla. Hili litatusaidia sana kusimamia, kufanya kasi ya umilikishaji, wananchi wengi wamilikishe kwa gharama nafuu, kwa sababu tutakuwa tumepunguza zile nauli za kuruka mikoa mitatu.
Naam.
Lakini na serikali tunajua sasa usimamizi wetu kutokana na upangaji na upimaji na umilikishaji wa haraka, tutaendelea kupata mapato ya kutosha. Sasa kutokana na hili kujiongeza, tumesema ni kweli kwamba kero nyingi zimetatuliwa, lakini kuna wengine nilikuwa siwezi kufanya utatuzi pale pale papo kwa papo, nilikuwa nimewaagiza watendaji wangu. Sasa nimegundua baadhi ya watu wananiletea message wakati nilishawaona. Kwa hiyo nikahisi kwamba wale watendaji wangu hawajafanya vizuri. Kwa hiyo nimetoa nafasi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nimeshatangaza kwamba kuanzia tarehe 30 hii ya mwezi uliopita watu warudi tena pale ilipokuwa wizara pale kwenye kanda ya Dar es Salaam, wachukue fomu wajaze. Nilitoa mpaka tarehe 5, lakini kwa sababu tarehe 5 inakaribia, sasa naongeza mpaka tarehe 10. Kwa hiyo kutoka tarehe 30 mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza, waende watu Dar es Salaam pale ofisi ya Dar es Salaam, wenye kero za mkoa wa Dar es Salaam wakachukue fomu wajaze. Wale ambao hata nilishawaona lakini majibu yao hayajatoka wakajaze fomu. Tukishakamilisha baada ya tarehe 10, kwa sababu wana namba za simu, tutawapanga. Safari hii sitazungumza na watu kwa jumla, nitazungumza na mmoja mmoja. Nitawaleta, lakini kila mmoja nitakuzungumza naye moja kwa moja. Nataka safari hii mwaka huu tutumie kwa kukamilisha hizo kero zote. Iwe umepata, umekosa, yote ni majibu. Lakini mwaka huu nataka nikamilishe sasa. Tunasafisha kero zote ambazo zimeshindikana na zilizobaki baki ili tukamilishe kote. Na huko kwa sababu mikoani nafungua ofisi za mikoa kuanzia labda mwezi ujao, nako nitaenda, nitatangaza. Nataka kila mkoa uwe na kanzi data ya kero kama hizi. Tunataka kila mkoa chini ya ofisi ya ardhi ya mkoa wawe na kanzi data ya kero zote za mkoa. Mimi nitatembelea mikoa yote mwaka huu kabla haujaisha, ili kuwaona wale wote waniambie, iwe ni mipaka ya kijiji na kijiji. Nitakuwa na watendaji wangu, kwa sababu katika ofisi za mikoa nazofungua, Mheshimiwa Rais kishatununulia vifaa vya upimaji na upangaji, tunavyo, vitakuwepo pale.
Tuna mtu wa valuation yuko pale, kama kuna kero yoyote inayohusu fidia na nini tutajua. Kama ni masuala ya upimaji, urasimishaji na nini, mtu wa in charge wa upimaji yuko pale. Kama ni masuala ya mipango miji na mipango, tutakuwa pale. Kama ni msajili, kama ni commissioner, everybody atakuwa pale. Kwa hiyo ofisi itakuwa imekamilika na tunataka tuwe na kanzi data ya migogoro yote katika kila mkoa. Hapa tunaanza Dar es Salaam kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 10. Baada ya hapo nitatangaza ratiba ili angalau nikisha set zile ofisi zangu za mikoa, kazi ya kwanza nataka kila mkoa utengeneze kanzi data ya migogoro yote iliyobaki ndani ya mkoa ule ili tuishambulie katika mwaka huu ikamilike. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam, wanaonisikiliza watu wa Dar es Salaam, kama una jambo pengine hata kama ni tafsiri fulani ya mahakama, sijui nyumba yako iliuzwa, fanya, sisi tutakusaidia hata kukuambia ukweli kwamba hapa kazi yako hii ni kwenda mahakama ya rufaa au mahakama kuu, au jambo lako limeisha, umepata, umekosa, tutakwambia. Tunataka tuweke kanzi data ili watu wasijirudie tena. Yani kuna watu wanajirudia rudia. Tulimwambia kwamba hana haki, lakini anafikiri akikaa muda tena anafikiria, anapata bush lawyers huko, anaambia turudi. Kwa hiyo tutakuwa tumetunza kumbukumbu. Kila atakapotuambia tutaangalia tu reference ya utatuzi tuliofanya, tutamwambia jibu letu ni hili. Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo. Kwa hiyo wa Dar es Salaam wakajiandikisha kwenye ofisi ya Dar es Salaam mpaka tarehe 10. Baada hapo wataitwa. Mimi nitapanga ratiba baada ya bunge, nitakuja Dodoma, Dar es Salaam hapa, nitasikiliza wote, nitaamua. Na wa mikoani wasubiri huko kwa mikoani, tutakuja. Kila mkoa tutauzungukia kabla ya mwisho wa mwaka haujaisha. Lengo letu tunataka tuwape amani. Unajua amani na utulivu unasababishwa na mambo mengi. Hii amani ya kuto dhuluma ya ardhi ilikuwa inawapa mashaka wananchi wengi. Amani na utulivu ilikuwa inachangiwa vile vile na dhuluma iliyokuwa inafanywa kwa watu kuporwa bila sababu, ardhi zao kudhulumiwa, matapeli na nini. Leo wanapata, tunataka wananchi wapate amani ya rasilimali yao muhimu. Kila mtu tungependa awe na rasilimali yake, amiliki kwa nyaraka zenye heshima, nyaraka rasmi, hati, na asibugudhiwe. Kwa hiyo katika kero hizo wanazokuja kuniambia, kama wanahisi kuna tapeli ambaye mtu amemtapeli, jaza kabisa, na utakuja kuniambia mimi ni tapeli gani ambaye amekudhulumu kwa jina na namba yake. Sisi awamu ya 5 hakuna jambo linalotushinda.
Kwa utakutana nao uso kwa uso kuweza kuzungumza nao.
Hakuna jambo linalotuita.
Haya.
Wewe niambie tapeli yoyote ambaye alikuwa anatamba wakati ule, ana pesa, lakini safari hii awamu ya 5 tutakabiliana naye.
Mimi nataka kufahamu, unajua hizi changamoto, umeongea swala la kanzi data hapa ya kuweza kuchukua ile migogoro yote kuhifadhi, kuweza kujua, lakini kuna changamoto ambazo zinajirudia rudia za migogoro ya ardhi na nyingi zimekuwa zikijirudia.
Ndio. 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 Ndio.
Mmepanga mkakati gani kama wizara pengine kuhakikisha kuwa zile zinazojirudia kuweza kutoa tiba na hata kuzuia, kwa maana ya kutoa kinga yake kwamba lisijitokeze tena hilo? Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka kufahamu, unadhani sheria na taratibu za umiliki wa ardhi nchini Tanzania kuna haja ya kupitiwa upya, kutazamwa upya ili kuweza kuzuia changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo, pengine zinaweza zikajirudia tena zikaendelea kwa sababu ya taratibu zetu za umiliki pamoja na sheria zilizopo?
Kuweka kanzi data ni muhimu kwa sababu lazima tujue ili angalau tuwe na record ya serikali inaenda kwa record. Tunataka tujue kwa record tu kwamba tumefanya kazi kiasi gani. Kwa hiyo tunaweka kanzi data kama sehemu ya wajibu wetu kujua tumehudumia wananchi kiasi gani. Maana hata hospitali wanawekaga data za wagonjwa wamewaona kiasi gani. Na sisi hawa ni wagonjwa wetu, lazima tuweke kanzi data. Lakini itasaidia katika kufuatilia na kujua kwamba tumewahudumia wananchi kiasi gani. Lakini katika kusikiliza kero hizi tunapata ufahamu kwamba aina hii ya kero lazima sasa tuisimamishe, yani tuizuie kwa namna fulani. Lakini kubwa zaidi tumegundua kero hizi zilikuwa zinasababishwa na utendaji mbovu kwa watendaji wetu, lakini pia na usimamizi usioridhisha wa mamlaka kadhaa. Unajua, kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na vijiji, mamlaka za upangaji ni wilaya, na kule wilayani wanapanga kupitia kamati fulani fulani za madiwani. Kwa hiyo hata upangaji wao na usimamizi wao ulikuwa sio mzuri sana. Kwa mfano, zamani ilikuwa mtu ili upate kibali cha ujenzi lazima madiwani wakutane, lazima watembelee kwenye site, lazima miezi mitatu, wakati mwingine uchangie na pesa kikao kikae kujenga nyumba yako wewe. Sasa haya yote Mheshimiwa Rais ameyaondoa. Lakini walikuwa wanafanya hivyo. Inaongeza gharama kwa mjenzi, Inapoteza muda, lakini pia wananchi wanaamua tu kujenga, kwa sababu ukijenga kwa kuomba kibali, ukarasimisha ujenge kwa kibali, ufuate sheria, umeingiza gharama, kwa sababu lazima uone. Au vinginevyo ukitaka shortcut lazima umuhonge mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ili upate kibali chap chap. Kwa hiyo mambo mengi sana yamesababishwa na mifumo na utendaji usioridhisha wa serikali.
Mheshimiwa Waziri, nafahamu mwaka 2019 tukio lilinoga sana, swala zima utaratibu wa kupima, wa kurasimisha makazi, lakini ukatoa na maelekezo kwa wale ambao wamekuwa wakitumia janja janja kuchukua fedha kwa wananchi 250,000, 300,000 mpaka 300,000, 400,000, mara nyingine wakasema sasa ni 150,000. Hebu tusaidie, zoezi lile limefanikiwa kwa kiasi gani katika upimaji, urasimishaji wa makazi, wananchi nao wakanufaika?
Haya nayo ni sehemu ya mafanikio ya serikali ya awamu ya tano, kwa sababu kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria, mtu anatakiwa ajenge hasa mjini baada ya kiwanja chake kupimwa, kumilikishwa, mchoro kukaguliwa na kupewa kibali cha ujenzi. Lakini wako watu wengi zaidi ya 75% mijini wamejenga bila kufuata utaratibu wote huu. Kwa hiyo haya ndio makazi yasiyo rasmi, makazi holela yanaitwa. Kwa hiyo 75% ya wananchi wanaishi kwenye makazi holela, squatter. Sasa Mheshimiwa Rais awamu ya tano akasema hapana, wametumia fedha zao na inawezekana uzembe ulisababishwa na serikali kwa kutaka rushwa na kuwachelewesha watu wakaamua kujenga. Wengine wametumia pensheni zao. Panga utaratibu wa kurasimisha. Tumeanzisha programu ya urasimishaji, inaenda vizuri. Serikali hatuna uwezo wa kupima na kupanga kila mahali. Kwa hiyo kuna wataalamu wengi, wengine wamestaafu, vijana wengine wamesoma na vifaa viko vya kisasa. Tumesajili makampuni zaidi ya 80 ya upimaji na zaidi ya 50 ya upangaji. Kwa hiyo wanashirikiana katika swala hili la urasimishaji. Kwa hiyo wanaenda kwenye wilaya, wanapewa kazi kwenye mitaa, wanafanya. Lakini tulipoanza kila mtu alikuwa anakwenda anafanya. Kwa hiyo mtu anachangia 500,000, 300,000. Ndio nikasema baada ya kufanya utafiti kupitia chuo changu cha Morogoro, nikagundua mtu akichangia 150,000 kazi zote zinakamilika na yule mwenye kampuni yake anapata faida. Kwa hiyo nikaagiza nchi nzima mwananchi asichangie zaidi ya 150,000. Na hili narudia, nimesikia kuna baadhi ya wilaya wanachangisha watu, wameruhusu makampuni zaidi ya 150,000. Nikiyakuta na wataalamu wangu wako ndani ya wilaya hiyo, nitashughulika nao. Hakuna mahali popote Tanzania mwananchi anatakiwa kuchangia zaidi ya 150,000 urasimishaji, ni marufuku. Kwa hiyo kazi hii inaenda vizuri, tumefanya vizuri sana mpaka hivi ninavyokuambia. Kwa mwaka huu uliopita tumetoa zaidi ya 500,000 hati kwenye zoezi ambalo watu walikuwa denied, yani watu walikuwa condemned, walikuwa tayari wanaambiwa wao ni wakazi hovyo hovyo, yani kwenye makazi holela. Sasa wanaishi kwenye makazi rasmi. Tumewarasimisha zaidi ya watu 500,000 kwa mwaka uliopita, watu ambao walikuwa tayari wanaitwa wanakaa kwenye makazi holela. Sasa tumewarasimisha wanakaa kwenye makazi rasmi na wamepewa hati miliki za kumiliki miaka 99. Najua zoezi hili bado lina matatizo kidogo. Ziko kampuni ambazo bado zinafanya utapeli. Kwa hiyo wale wote ambao wana makampuni yanarasimisha kwenye maeneo yao wana mashaka, kama wako Dar es Salaam wakajaze fomu, nataka nikutane na haya makampuni. Kuna makampuni yamechukua kazi, wanafanya urasimishaji zaidi ya miezi 6 hawamalizi. Kuna wengine wamechukua zaidi ya 150,000, lakini kuna wengine wamechukua pesa na wametoroka. Sasa yeyote anayenisikiliza, kuna tabia fulani ambayo haelewi ya kampuni fulani, aje aripoti kwangu ili nichukue hatua, kwa sababu makampuni hayo tunayasajili wenyewe. Makampuni ya upimaji yanasajiliwa na mkurugenzi wa upimaji na ramani. Nimeagiza makampuni yote yatakayochukua kazi ya kurasimisha kwenye mtaa yawe yamekamilisha si chini ya miezi 3, kuanzia siku ameanza kuhamasisha mpaka kukamilisha upimaji na kuweka yale mawe.
Wengine wamekuwa wakiwashinikiza wakisema kwamba tuongezeni kidogo fedha, twende chap chap, twende haraka haraka, pengine hili linaweza
Hakuna mtu yoyote ambaye amefanya jambo hilo na kampuni ikapokea hela ya urasimishaji zaidi ya 150,000, nataka waje waripoti kwangu. Urasimishaji, uchangiaji wa mwananchi ni 150,000. Maswala ya upangaji katika mtaa ambao ulishajengwa ni maswala ya kamati ya mtaa. Wao ndo wataamua urasimishaji ule utawapa barabara kubwa kiasi gani, itaanzia wapi kwenda wapi. Kama kuna kiwanja hapo cha mtu, kuna nyumba ya mtu wataivunja, watamlipaje? Sisi hatuingilii na serikali hailipi fidia yoyote kwenye urasimishaji. Kila mtaa watapanga maeneo yao. Kama wanataka open space, watamuomba nani mwenye eneo lao katika mtaa wao. Wanataka barabara inayotakiwa, lazima iwepo barabara inayoingia na kutoka ndani ya mtaa. Hayo ni mambo yao. Lazima kila mtaa Unaorasimisha si swala la kupima nyumba ya mtu tu, lakini mambo ya msingi yote lazima yawepo mtaani, ndio tunaruhusu. Mchoro ule hautapitishwa kama urasimishaji unataka kufanyika, lakini hauna barabara ya kupita katika mtaa huo inayoingia na kutoka. Lakini na mambo mengine, kuna mitaa mikubwa tunataka tuone na eneo la kujenga shule kwa mfano, tunataka na eneo la kujenga zahanati. Wako wananchi katika mitaa wana ekari 10, ekari 5, wanaelewana, wanaombana wenyewe, wanafidiana. Lakini gharama za msingi za kulipa zile kampuni za kupanga na kupima kwa pamoja kwa mwananchi isizidi 150,000. Sasa nimesema hizi kampuni zinapoingia mpaka kutoka isizidi miezi 3. Tatizo ni kwamba kampuni hizi zikiingia kwenye mtaa zinataka kila mwananchi achange kwanza 150,000, halafu ndo waingie kazi. Kwa hiyo kwenye mtaa ambao kuna watu 1000 unasubiri mpaka watu 1000 wote wachange, halafu ndo ukawapimie. Ndio maana wanachelewa. Nimeagiza kampuni hizi kama zilivyo kampuni nyingine tunazozipa tenda za barabara, tunaamini wana uwezo. Akipewa mtaa atafute pesa kwanza, akapange, apime mtaa mzima, yeye amiliki zile ramani. Baada ya kumiliki ramani, na maafisa ardhi wa wilaya nimeshawaambia hawatatoa hati ya kiwanja mpaka huyu mtu kwanza mwenye kiwanja chake amemlipa huyu 150,000. Kwa hiyo nawaagiza makampuni yote, nendeni benki mkakope pesa, mwende mkafanye urasimishaji. Kwa sababu mwananchi anayelipa kwanza 150,000, huyu mwingine halipi mpaka huyu apate hati. Hatapata hati mpaka mchoro mzima ukamilike. Na mchoro haukamiliki eti mpaka walipe wote. Ndio maana kazi haziishi. Kwa hiyo nataka makampuni yakipewa mtaa, wenyewe wawe na pesa zao, wapange, wapime. Ile michoro ikishathibitishwa, maafisa wangu wote wanaothibitisha michoro nimewaambia wasinyang'anye ile michoro, itabaki na hawa kampuni. Kila mwananchi anapolipa kwanza kutafuta hati, kwanza alipe gharama za 150,000 za huyu mwenye kampuni ambaye amekopa benki kwa ajili ya kazi ile, halafu ndio wammilikishe walipe gharama nyingine za hati ambazo ni kidogo. Kwa hiyo wakifanya namna hiyo watakuwa na uwezo wa kupanga eneo zima kwa pamoja badala ya kusubiri. Mwananchi aliyelipa leo unamchelewesha kwa sababu mwingine unataka kukusanya mwakani. Huyu hapati matumaini kuchanga tena 150,000 kwa sababu aliyechanga mwaka jana hajapata hati. Na huwezi kutoa hati bila kupima eneo lote la mtaa. Huwezi kupima kiwanja kimoja kimoja. Unapopima eneo unapima lote, kwa sababu lazima utenge maeneo fulani muhimu ya huduma kama ya barabara kwenye mtaa mzima, kama na huduma nyingine, na upime vile viwanja, uende kwa process, mtu wa mipango miji aidhinishe, wa surveyor aidhinishe, halafu ndo uweze kuuza na kupata hati. Kwa hiyo nawaagiza kampuni za upimaji ziwe na pesa, ziingie kazini, zitayarishe mchoro mzima, halafu sisi tutawasaidia, hatutawadhurumu hela zao. Maafisa wangu wahakikishe kila wanapompa mtu hati ambaye ametoka kwenye eneo la urasimishaji, lazima waridhike kwamba kwanza ameshamlipa ile kampuni iliyofanya kazi ile shilingi 150,000, na ni miezi 3.
Shilingi 150,000 ni miezi mitatu, akizidisha hapo
Mtu yoyote ambaye amekwenda zaidi ya miezi 3 hajamaliza kwenye mtaa, waniambie.
kwambie. Mimi nataka kufahamu Mheshimiwa Waziri, zoezi la urasimishaji hili liko makazi yale holela. Kuna mitaa pengine itashindwa kutoa ushirikiano ule unaostahili kwa maana ya kurasimisha maeneo yao, watakuwa na sua yamkini, lakini hili pengine linaweza likatoa fursa kwa watu kujenga pahala popote wanapojisikia na kuanzisha makazi holela, kwa sababu kuna mwanya wa kuweza kurasimishwa hapo baadaye. Nini tamati ya zoezi hili?
Tumeagiza mamlaka zote za upangaji. Hii huruma iliyotolewa na Mheshimiwa John Magufuli ni kwa wale waliokwisha jenga, lakini ni marufuku kwa sasa mtu kujenga bila kufuata utaratibu. Tunasema Mheshimiwa Rais amewaonea huruma hao wanaoishi kwenye majengo na nyumba ambazo hazina hati, ziko kwenye maeneo ambayo walijenga bila vibali, hazikupimwa. Lakini isiwe ni mazoea kwamba mtu anaweza akajenga popote hivi sasa mjini halafu akarasimishwa. Hapana, kuna ukomo.
Kwa mfano kama kuna mitaa mingine itakuwa imefanya kuzembea na isirasimishe vile inavyostahili, wasiweke matoleo ya magari kwa maana wakati wa dharura kwa ujumla wake na kuingia. Hili mnalitazamaje Mheshimiwa Waziri kwa maeneo ambayo hawatafanya vizuri kwenye zoezi la urasimishaji?
Sasa ule urasimishaji hatutoi tu hati za watu. Hapa issue sio kwamba tunataka kurasimisha makazi, tunapima nyumba na kuwapa hati. Zile kampuni za upangaji nao wamesajiliwa, ni wapangaji, town planners registered, ndio wenye kampuni zile. Surveyors wale ni surveyors registered.
Kwa hiyo wakishatengeneza ule mchoro hawapimi tu hivi hivi, wanapeleka kwangu, kwa wataalamu wangu, ndio wanaidhinisha kwamba huu mchoro, na wanakwenda kukagua kwamba hayo yametimia. Katika mtaa huu waliorasimisha wana barabara, kuna maeneo ya huduma za msingi, halafu ndio wanasaini ile michoro. Michoro yote ambayo haijatimiza masharti, haitakuwa na barabara ndani ya mtaa na maeneo ya msingi ndani ya mtaa, haitapata idhini ya kuidhinishwa na hati hazitatoka. Kwa hiyo sio kwamba zile kampuni hawawezi,
Na wakiendelea na misimamo yao kung'ang'ania pengine kwamba wale ambao wanastahili kutoa sehemu ya ardhi ili shughuli hizo zitimie, kuwepo kwa barabara na maeneo ya msingi, ikiwa kama bado kuna kusuasua, lile tingatinga litahusika maeneo hayo
hatutatoa hati katika maeneo hayo, kwa sababu hati tunatoa katika mtaa ambao umekidhi vigezo. Moja ya vigezo ni kwamba ule mchoro wa mwanzo kabisa wa mpango miji lazima uwe umeidhinishwa na maafisa wangu wa kanda. Halafu baada ya hapo unakuja mchoro wa upimaji wa survey, na wenyewe yule surveyor yule haidhinishi ofisini mpaka akakague, afisa mpima wa wilaya akakague kwamba mambo yote yamezingatiwa. Hata yale mawe tunayaweka kwenye kona, ni marufuku watu kutengeneza mawe ya surveyor, vile vitofali vile vyenye namba, ni marufuku watu kujitengenezea. Yale mawe yanatengeneza na surveyor wa wilaya, kwa sababu zile namba zile anayetoa ni surveyor. Sasa kuna tabia ya watu kujitengenezea, hawa watu wapimaji makampuni binafsi wanatengeneza vile vimawe vingine vya mchanga mchanga tu, baada ya mvua mbili vimeyeyuka, hatuwezi kupata alama. Kwa hiyo kampuni zote za urasimishaji na kampuni zote za upangaji na upimaji nchi hii ni marufuku kutengeneza yale mawe ya upimaji, ya alama za upimaji wa viwanja. Yale mawe yanatengenezwa na wilaya, yanatengenezwa na maafisa wa serikali, na wale kampuni zile zitanunua mawe kutoka wilayani, kwa sababu sisi ndio tunajua kutengeneza mawe kwa vipimo vinavyotakiwa, na sisi ndio tunaotoa namba zile zinazowekwa kwenye mawe yale. Kwa hiyo lazima utaratibu wote wa upimaji ukamilike, ndio michoro inapewa namba na kupewa signature. Bila kupewa signature na namba, mchoro wa eneo au mtaa fulani, hati haziwezi kutoka. Kwa hiyo wasijisumbue kwamba wao ndio wana kauli ya kuamua nini lifanyike. Wale wapangaji ndio wenye kauli kwamba ili turasimishe hapa, ndugu zanguni, lazima tuwe na barabara yenye ukubwa kiasi fulani inayoingia na kutoka inajulikana. Lazima wananchi waseme sasa barabara hii inaanzia pale inakuja hapa na ina upana unaotakiwa. Jamani, lazima tuwe na, kwa ukubwa wa eneo hili la mtaa, lazima angalau tuwe na eneo fulani la kuchezea watoto. Tunalipataje? Waamue. Sasa hayo ni mambo wanayoamua wenye mtaa bila fidia ya serikali. Wakishakamilika hayo, basi yule mchoraji anatengeneza ule mchoro wake, unapata idhini. Sasa wanakuja yule surveyor anaweka mawe, akishamaliza michoro ile imepata idhini, sasa kila mmoja anaitwa kwenda wilayani kuchukua hati yake, lakini hachukui hati yake mpaka amemlipa huyu 150,000.
mpaka alipe 150,000 hiyo ya kampuni.
Hapo sasa tutakuwa tunaenda kwa kasi, kwa sababu mchoro utakuwa unatayarishwa mtaa mzima kwa pamoja, halafu na hati watu wanachukua, wanahama mtaa mwingine hivyo, badala ya kusubiri kila mtu achange. Na yule mchangaji wa mwisho hachangi mpaka aone yule wa mwanzo alipata hati. Akiona yule alichanga mwaka jana na hati haijatoka, anasema huu ni utapeli. Kumbe sio utapeli, huyu aliyekwenda pale hana uwezo. Tunataka makampuni yajiongeze. Nimeshaongea na mabenki yote, NMB nimeongea nao juzi, CRDB wako tayari, CRDB na benki wanaweza na mabenki mjiongeze kidogo. Nendeni kwenye mitaa, kwenye makampuni haya, hata wale wananchi wanaoingia kwenye urasimishaji wafungue akaunti kwenye benki zenu, muatilie hizo 150,000, wachangie urasimishaji, halafu siku ya uchukuaji hati na nyewe muwepo, ili watu hawa walipe madeni yenu kupitia benki, halafu wapewe hati. Benki nazo nazipa challenge, ziingie hapa, kuna biashara, kwa sababu ndio namna ya kutengeneza wateja wao wa baadaye. Hawa tunawatengenezea dhamana za kudumu kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi. Hizi dhamana wanapelekaga wapi kama sio mabenki? Lakini mabenki yapo, hayajiongezi. Huyu mtu anahangaika, anatayarisha hati 1000, benki haiendi kumpa mtaji wa kutengeneza hati 1000 ili apate dhamana. Hawa wananchi hata wakiambiwa ili tuwatolee shilingi 150,000 kwa watu 1000, fungueni akaunti kwetu, hata wakipata hati hawatahama, hawatafunga zile akaunti. Akaunti 500, 400 zitabaki kwenye benki hiyo. Kwa hiyo naomba na mabenki nayo yawe wazi kidogo, badala ya kukopesha kopesha majengo yasiyokuwa na dhamana, nendeni mkawakopeshe hawa, warasimishe, ili wananchi hao wapate dhamana za msingi za kisheria, ili muweze kuwakopesha wawe wanachama wenu, wawe wateja wenu.
Mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kipindi hewani dakika 45 na umetoka kumsikiliza hivi sasa ni Mheshimiwa William Lukuvi akizungumzia masuala mazima ya urasimishaji na taratibu zake kwa ujumla. Mheshimiwa William Lukuvi, mwezi wa 12 mwaka 2019 uliweza kukutana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC na ukatoa maelekezo kadha wa kadha ambayo yanatakiwa yatimizwe ndani ya mwaka huu 2020 tarehe 30 ya mwezi wa tatu, ikiwemo la uhakiki wa milki zote sambamba na kuhakikisha kuwa wanakuwa na mfumo wa kielektroniki wa kutambua wale wapangaji wao katika nyumba za shirika hilo. Kwa nini kipindi hiki umetoa maelekezo hayo? Karibu sana.
Kwa muda mrefu nimekuwa nafuatilia na kutana na watu wenye kero, hata hawa wanaoandika kuniona funguka kwa waziri wako wanaokuja kutoka National Housing. Kuna mtindo umejengeka hapa mjini kwamba wananchi ili aweze kupata nyumba hawezi kupata National Housing kwa sababu kila mara wanawaambia nyumba hakuna, lakini watu wanahama. Sasa watu wanahama alafu wanauza funguo. Kuna watu wana nyumba mbili tatu, hawakai kwenye hizo nyumba, lakini kazi yao ni kufanya biashara. Wanakubaliana na hawa vijana wa National Housing, wanauza zile funguo. Kuna mtu nimemkuta amenunua funguo shilingi milioni 18, milioni 20 na amepanga pale. Na kuna mwingine anapanga pale, anaishi, lakini hatakiwi kudisclose jina lake National Housing. Jina la National Housing linalolipiwa ni la yule mpangishaji mwingine. Kwa hiyo kuna watu wameanzisha vi National Housing, vishirika vya nyumba ndani ya shirika la nyumba la serikali. Kwa hiyo nimeigundua mimi, nimeiona kwa mifano na wajua hao watu. Na kuna watu mitaani huko wengine wanafanya udalali wa namna hii, na wajua. Na wiki iliyopita nimefanya ambush Muhimbili pale, nimekuta mtu mmoja na vibanda vyake vitano, anawapangisha watu vibanda vyote vile, yeye amepangishwa kwa shilingi 27,000. Miaka mingi iliyopita National Housing. Risiti anayolipa National Housing shilingi 27,000. Mwaka huu wamempandishia, wanamtoza shilingi 45,000 vibanda vyote vya biashara vitano. Lakini wale wananchi alikuwa wanawapangisha 100,000 moja. Kwa hiyo yeye kwa mwezi anapata 500,000, lakini analipa National Housing shilingi 27,000. Juzi amewaongezea wale wananchi wanalipa shilingi 200,000, maana yake wao wanalipa milioni 1 kwake, halafu yeye analipa shilingi 45,000. Lakini kazi hii ameifanya kwa zaidi ya miaka 10 kwenye vibanda vile. Hawa wananchi wamekata leseni pale kwa majina yao, wanafanya biashara. Mtu wa National Housing hana akili, hawezi kulinganisha tu lile jina la mlipaji na jina lililopo kwenye leseni. Iwaje mlipaji anaitwa Lukuvi halafu wenye leseni anaitwa Mzinga? Angeshajua tu kwamba hapa kuna kashirika ndani ya shirika. Hawakufanya. Na ndio maana yule mkurugenzi anayesimamia mambo ya miliki nimemuondoa, kwa sababu hawezi kuwa na akili ya kitoto namna hiyo. Wewe unamtoza mtu shilingi 45,000, yeye anapata milioni 1. Mita 100 tu pale. Sasa nchi nzima inakuwaje? Na mchezo huu uko kila mahali. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapanga kwenye nyumba hizi, nataka wasikie. Kuna watu wanaishi mle, lakini wanaambiwa usidisclose. Mara utakaposema National Housing wewe unaishi hapa, watakufukuza. Hapana, hawatakufukuza. Wewe kama unakaa hapa umewekwa na mtu, jitokeze kwangu, mimi nitakupangisha wewe. Yaani kama umepewa funguo na mtu au unalipia kwa mtu, sio kwa National Housing, jitokeze kwangu moja kwa moja, mimi nitakupangisha wewe, nitakuondoa kwenye huo unyororo wa mtumwa. Hizi nyumba zimetaifishwa, ni mazao ya Azimio la Arusha, ni faida ya Watanzania wote. Haiwezekani kuna watu wengine wanakuwa na fursa zaidi kuliko wengine. Lakini kuna watu ambao ili upangaji wao ukamilike walilipa hela kwa mtu, wajitokeze. Mimi nimeagiza nitawarudishia hizo pesa, na yule mtu waliompa hela nitamkamata. Kwa hiyo nataka watu wote ambao waliingia kwenye hizo nyumba kwa kulipa hela kwa mtu wajitokeze kwangu, hata kwa siri, waje waniambie, bwana, mimi nilimlipa Mzinga shilingi milioni 20, nitamrudishia hiyo milioni 20 na upangaji nitampa.
Fedha hiyo ndio nilikuwa nataka nifahamu hapo. Unasema utamrudishia milioni 20, fedha ile utampa, utaitoa wapi mheshimiwa?
Si kuna mtu aliyotoa, aliyepokea, atanirudishia tu hiyo pesa, wewe usijali.
Alafu wewe utampatia yule ambaye atatoa taarifa kwako.
Atarudishiwa hiyo pesa yake na nitampa upangaji wa kudumu. Lazima tukomeshe hii tabia ya watu kujifanya wana uwezo au wana sauti au wana uwezo zaidi kuliko wenzao. Kwa hiyo nataka watu wote ambao wanakaa kwenye nyumba lakini hawana attachment na National Housing waniambie.
Mimi nataka
Watu ambao waliingia kwa mlango wa nyuma wanasema sijui kilemba, sijui walinunua funguo, waniambie.
Na ningependa mtu yoyote ambaye anataka kupanga nyumba kuanzia sasa asipange kupitia dalali. Madalali wote Tanzania na waonya, hawana shughuli kwenye nyumba za National Housing. Nyumba za National Housing hatupangishi kupitia madalali, tunapangisha wenyewe. Tumeteua mameneja kila wilaya, kila mkoa, kazi yao ni hiyo. Madalali fanyeni kazi nyingine, lakini sio kazi hizi za nyumba za National Housing.
Sasa Mheshimiwa Waziri, kuna wengine wamekuwa na mkanganyiko, wamekuwa wanapata wakati mgumu katika kipindi hiki cha uhakiki. Anafikiria, anasema mimi alikuwepo hapa baba, alishafariki, ndio alikuwa ana eneo hili, sasa mimi ni ndio nakaa hapa, mwingine ni mjukuu. Shirika la nyumba, umetoa maelekezo gani kwa hawa watu kama hawa? Serikali inawatambua kama ni wapangaji halali wa eneo lile licha ya yule mpangaji wa mwanzo kutokuwepo, yamkini amefariki kwa ujumla wake.
Tungependa jambo hilo lifuate sheria za nchi hii, sheria za mirathi, ili tukutambue. Kama wewe nyumba hiyo ilikuwa ni ya mzazi wako na wewe ungependa kukaa hapo, au katika familia mmechaguana kwamba wewe sasa ndio ukae pale, peleka hizo nyaraka rasmi za mirathi shirika la nyumba, ili angalau wakubakize wewe. Haiwezekani mlikuwa familia au mzee alikuwa na wake watatu wanne au familia ya watoto 10, halafu wewe mmoja unachagua kwamba mimi ndio nitabaki. Hatutaki mgogoro na wale watoto wengine. Hiyo nyumba itabaki wazi kama mwenye nyumba tuliyompangisha amefariki. Vinginevyo leteni nyaraka tuwafikirie. Leteni nyaraka za usimamizi wa mirathi ili tujue kama mna mahitaji ya kuendelea kuishi, tutampa yule, kwa heshima yenu tutampa yule msimamizi wa mirathi abaki pale ili aweze kutunza familia. Lakini haiwezekani tuliyempangisha kafa au kaenda nje ameondoka, alafu mtu mwingine anajiokotea eti kwa sababu ni ndugu. Mtu yoyote ambaye anakaa mle ndani kwa ridhaa ya mtu fulani akaripoti National Housing ili wapate hizo taarifa na uripoti kutoka kwenye uhakiki. Huu uhakiki utatupa matumaini kwamba wewe unakaa kwa ridhaa ya nani. Wewe ni mtoto wake, unakaa kwa ridhaa yake, au ulifanya manuva tu, au baba yako aliamua kufanya vyovyote. Alafu tutachunguza na wewe baba yako, pengine ana nyumba 50 hapa mjini. Nyumba yetu anahitaji vipi wakati maskini wengine wanahitaji hiyo nyumba? Kwa hiyo majibu yote haya tutayapata kwenye uhakiki, kwa sababu katika uhakiki huu nimeagiza taarifa zote za wapangaji wa National Housing na majina yao na taarifa zao lazima zilingane na taarifa za NIDA, vitambulisho vya taifa. Kama ni wapangaji wa Tanzania wawe ni wale kwa majina yale ambayo wamesajiliwa kwenye vitambulisho vya serikali. Lakini kama ni foreigners, utambulisho mwingine wa kisheria utafuata. Nyumba zetu ziko nyumba wanapanga hata wageni, mabalozi na watu wengine, wale tuna utaratibu nao. Lakini kwa Watanzania wajue uhakiki huu unawahitaji namba na vitambulisho vya NIDA.
Miongoni mwa maelekezo ambayo waliyatoa kwa shirika la nyumba ni kuhakikisha kuwa wanalipa fedha ya serikali takriban milioni 400 hivi wanalipa serikali kwa maana kodi yake, kwa maana kodi ya ardhi hilo A.
Ndio. Kodi ya ardhi. Ndio. Ndio.
Lakini B, ukawaambia wahakikishe katika kipindi hiki wanajipanga miradi yote ikamilike kwa fedha za ndani, ina maana kwa vyanzo vyao wao wenyewe vya mapato.
Na ndani. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hili ni rahisi kiasi gani kukamilika kipindi hiki ama kutekelezeka, ili hali ya kwamba huko nyuma kulikuwa kuna kulegelega? Tusaidie katika hili.
Inawezekana sasa hivi kwanza ile miradi ambayo walikuwa wanaijenga bila utaratibu mzuri, bila kuangalia mahitaji ya soko, tumeisimamisha. Tulikuwa tunajenga nyumba tunaita za gharama nafuu kila mahali, lakini kama za gharama nafuu, mbona watu wameshindwa kununua?
Naam.
Affordable, mbona hao hiyo affordability hawaioni wakanunua? Kwa hiyo hata zile nyumba tulizojenga kila wilaya tukiamini kwamba ni nyumba za gharama nafuu, wananchi wamezikimbia, wanajenga zao. Kwa hiyo zile nyumba sasa tumeanzisha utaratibu waingie watu kama wapangaji, lakini kutokana na vipato vyao vile kodi wanazolipa kila mwezi, itafika mahali wamefikia bei ya soko, sasa watapewa hati, watakuwa wamiliki. Kwa hiyo tumeanzisha tenant purchase, yani mpangaji mnunuzi katika nyumba ambazo hatujaziuza. Lakini ujenzi wa nyumba zile hatujengi tena kwa mbwembwe namna ile. Tunataka tujenge kulingana na mahitaji. Ni kweli lazima tuangalie gharama halisi za ujenzi, lakini tujenge affordable. Hizo nyumba zinazohimilika ni nyumba za aina gani, ili wananchi kweli wazikimbilie, na hatutajenga kama kuna soko. Kwa hiyo tunakamilisha miradi tuliyoianza sasa. Nimesema wakamilishe kwanza miradi iliyoanzisha kwa gharama zetu, kwa fedha zetu wenyewe, awamu kwa awamu. Sasa hivi tunamalisha ule wa Moroko na Kawawa, Tumalize ile, tukishamaliza pale kuna nyumba zitabaki za kwetu kama shirika tutapangisha, na kuna nyumba nyingine tunauza, tutakuja Kawe, tutakuwa tumemaliza. Halafu baada hapo tunakwenda kujenga, mwaka huu nimeanzisha wakajenga nyumba nyingine za kupangisha magorofa pale Dodoma, kwa sababu kuna soko la kutosha. Lakini hii inatokana na fedha zetu za ndani. Tuna uwezo, itachelewa lakini tuna uwezo wa kuikamilisha.
Wa kukamilisha. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi wa kati 2025, lakini uchumi ambao unachochewa na viwanda. Kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya viwanda, Wizara ya Ardhi inatambua hiyo kitu, lakini kuna wale ambao wamekuwa wakichukua yale maeneo kwa ajili ya uwekezaji na wamekuwa wakijenga na kubadilisha matumizi pasipo hata wizara pengine kujua. Hili wizara mmelibaini na kuweza kuona namna gani mnaweza mkabadili huo upepo ili kuweza kuunga mkono azma hii ya Tanzania viwanda.
Tunajua kwa Dar es Salaam kwa mfano, maeneo yote ambayo yalishapangwa industrial area Dar es Salaam tunayajua. Tumeshafanya uhakiki na hivi sasa tutaanza kuwahoji wale watu ambao wamejenga majengo ya kuishi katika maeneo ya viwanda, kwa sababu hakuna sababu ya kuendelea kupanga maeneo mengi, sijui Bagamoyo, Mkuranga, wakati Dar es Salaam tuna maeneo ambayo tulipanga zamani kwa ajili ya industrial areas. Watu wamebadilisha matumizi na hawajaulizwa na wanaishi kinyemela. Kwanza wanatupunguzia kodi, kwa sababu kodi ya ardhi ya makazi ni ndogo kuliko kodi ya maeneo tuliyopanga sisi ya viwanda. Kwa hiyo nimeshaagiza watu wangu wameshafanya upekuzi maeneo yote yaliyopangwa kwa ajili ya viwanda, takwimu ninazo. Wale watu ambao walikiuka utaratibu wa uendelezaji tutaelewana. Moja, kwanza nitawapiga penalty tofauti ya kodi, kwa sababu sasa wanalipa kama kodi ya makazi, wakati viwanda tulipima maeneo ya viwanda. Nitaangalia kiasi gani tumekosa cha kodi kulingana na kubadilisha yale matumizi kienyeji ili wanilipe fedha zangu. Lakini pia nitaangalia kama kanuni zote za ubadilishaji wa matumizi zilifuata. Wale ambao tutakuta kwamba hawakufuata utaratibu itabidi warudi kwenye matumizi ya msingi ya viwanda, kwa sababu tunahitaji maeneo ya uwekezaji hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo naelekeza maeneo yote nchini yale yaliyopangwa kwa maeneo ya viwanda yasibadilishwe matumizi mpaka utaratibu wa kawaida wa ubadilishaji wa matumizi ufuatwe. Sio mtu anaamua leo nimepata mradi wa guest house na benki inanikopesha eneo la kiwanda, unajenga guest house, itakula kwako, kwa sababu kwanza leo hutapata vibali. Watendaji wangu sasa hivi wameakisi nidhamu ya Dr. John Pombe Magufuli, hawatatoa kibali cha mabadiliko ya matumizi, kwa sababu utaratibu wa upatikanaji wa mabadiliko ya matumizi lazima vikao na nini na nini. Kwa hiyo ningeomba maeneo yote yaliyopangwa kwa ajili ya viwanda yaheshimiwe. Hatuna nia ya kumaliza ujenzi wa viwanda leo, tutajenga kesho. Kama tumepanga viwanda leo hatukupata viwanda, tuweke yale maeneo kwa ajili ya kesho, mwaka kesho kutwa, bado tunahitaji viwanda. Zoezi la viwanda ni endelevu, hatukusema kwamba ni la mwaka mmoja. Kwa hiyo maeneo yote tuliyopanga katika mipango miji, katika master plan zetu kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda lazima yalindwe. Viwanda tutavihitaji leo, kesho na kesho kutwa.
Tukizungumzia miaka minne ya Rais Dr. John Pombe Magufuli katika utekelezaji wa mambo mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya ardhi, Wizara ya Ardhi, miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo unajivunia, unasema walau hili ni jambo kubwa na kuna haja ya kuweza kupumua hapa, ili hali ya kwamba yako mengine pengine ambayo bado hamjatekeleza ni lipi katika miaka minne ya uongozi wa serikali iliyoko madarakani?
Ndio. Kwanza tumejitahidi sana kuwapa matumaini wananchi ya umilikaji, lakini kwa kuondoa kero na matatizo mbalimbali waliokuwa wanayapata. Tumeweka nidhamu nzuri, nidhamu ya kudumu ya usimamizi na umilikaji wa ardhi. Lakini ukubwa ni kwamba kama nilivyokuambia, tumeweza tukaondolea kwa mkupuo wananchi zaidi ya mamilioni watu walikuwa ambao wanatakiwa kuondoshwa katika maeneo mbalimbali ya vijiji 975. Leo wamepata uhai mpya. Badala ya kuwa wavamizi katika maeneo ya vijiji 975, sasa wameambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba hawa ni wamiliki. Hilo ni jambo kubwa sana limetokea kwa mwaka mmoja, lakini hawa wananchi wamevamia kwa miaka zaidi ya 50 katika maeneo haya. Lakini uamuzi wa kuwabakiza na kuwafanya wamiliki wa maeneo haya umefanywa katika awamu ya 5. Lakini kero mbalimbali zilizokuwa zinawapata watu hawalali usingizi. Mtu mmoja mmoja halali usingizi, watu wanakufa, wanadhulumiwa ardhi zao zaidi ya 10,000, tumeweza tukazitatua. Lakini tumeonyesha njia sasa kuhama kutoka analogia kwenda digitali. Leo kwa mara ya kwanza katika awamu ya 5 tumeanza kutoa hati za electronic ambazo ni imara zaidi, haziwezi kuwa forged. Lakini pia hata ukusanyaji wa mapato tumeongeza.
Kutoka bilioni 35 tulipoanza 2015 mpaka sasa tunaenda zaidi ya bilioni 100. Lakini pia tumeanza kuweka msingi wa kupanga na kupima nchi hii. Ardhi yote lazima ipingwe. Tumeshajenga data center, National Data Center ya serikali iko pale, ambayo itatunza kumbukumbu zote za ardhi. Ni jambo kubwa sana. Nyaraka hizi za ardhi, mtu wa valuation alikuwa na zake, mtu wa upangaji alikuwa na zake, surveyor alikuwa na zake, commissioner. Lakini leo tumetengeneza National Data Center.
Ambazo zitaoana.
Tayari zinatunza kumbukumbu zote za ardhi nchi nzima. Kwa hiyo tunapoendelea kupima na kupanga, leo tuna taasisi ambayo na yenyewe tunaihuku sasa kwenye National Data Center. Tuna data center ya wizara, lakini tutahuku kule. Lakini tumeshaanza mpango na msingi, tumeshaweka msingi wa kuweka vifaa kwa ajili ya msingi wa upangaji na upimaji, na zoezi la upangaji na upimaji nchi nzima tunalianza katika bajeti hii ya mwaka huu.
Kuna kipindi ulisikika ukisema kwamba kuna wale ambao hawakulipia kodi ya ardhi kwa muda mrefu, kwamba yamkini kuna uwezekano wa kutaifisha mali zao, majengo yao.
Ndio.
Pengine hili likoje? Bado uzi ni ule ule?
Mwaka huu tutakuja kwa nguvu zaidi kwamba wale wote ambao hawajalipa kodi ya ardhi, land rent, lazima wajue kwamba hili ni jukumu la kisheria. Kila mwananchi anayetumia ardhi kisheria na amemilikishwa lazima alipe kodi ya ardhi, iwe ni taasisi, iwe ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nawashukuru sana wale waliolipa, lakini wale ambao hawajalipa wajue sasa tunawatoza na penalty. Na tumerahisisha sana, moja ya mafanikio makubwa, tumerahisisha sana hata ulipaji wa kodi hizi. Unaweza kulipa mwenyewe kwa kujikadiria ndani ya simu yako, unaweza kwenda kwenye tawi lolote la benki, si lazima uende kwenye ofisi za ardhi. Kwa hiyo nakushauri mwananchi yoyote, kama una nyumba unaishi, jiulize, una hati, lipa kodi yako, kwa sababu kodi hizi ndizo zinazofanya mambo hayo mnayoyaona, hayo ya mabarabara, mareli na nini, tunadunduliza kutoka kwenye kodi hizi. Moja ya kodi ya msingi ya kisheria ambayo kila Mtanzania mzalendo anatakiwa kujivunia kwamba analipa ni kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo namalizia nikiwaomba wananchi walipe kodi ya pango la ardhi kwa wakati.
Nikushukuru sana Mheshimiwa William Lukuvi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, tamati ya dakika 45. Huyu ambaye tunataka kumsikiliza hivi sasa ni Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, akimalizia na kuhimiza Watanzania kuweza kulipa kodi ya ardhi. Ni muhimu kwa maana iko hapo kisheria, kuna haja ya kutekeleza hilo. Nikushukuru sana mtazamaji wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1. Mimi naitwa Benjamin Mzinga. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi hiki cha dakika 45, ninasema hatuna la ziada, bali tunakutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, lakini vile vile kwa msikilizaji wa Radio 1 usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.